Katika miaka ya nyuma, usiku wa Ramadhani katika jiji la Mombasa umekuwa mtulivu na bila heka heka nyingi. Ni baada ya sala za tarawih, familia zilikusanyika kwa kuhadithiana, kujadiliana masimulizi ya Kiislamu au hata kupumzika wakisubiri kula daku. Lakini kama mwanahabari wetu Fatma Bugu anavyotuarifu ni kwamba tamaduni hii imefifia, huku sasa shamra shamra zikishamiri, biashara, matembezi yakifanyika usiku na mchana.
Taa zinazong'aa usiku katika maeneo mengi jijini Mombasa, hasa ukumbini Makadara, imefufua tamaduni mpya iliyokumbatiwa tangu miaka 10 iliyopita. Mabadiliko haya yalianza pale familia ya Crave ilipoanzisha biashara ya keki na vyakula vingine.
Ikaja idea, kwa nini tusifanye kitu kwa ajili ya watu wakitoka tarawih waweze enda mahali wakapeleka watoto wao wapate kupatiwa zawadi ya kuwa wamefunga na wameweza kuswali tarawih. So ikaja fikra kuwa tuanzishe Crave.
Kwa sasa biashara zimechacha huku vijana wengi wakijitosa katika biashara za usiku.
The event imesaidia watu wengi sana huwa idle ambao walikuwa hawana makazi. Wakati kama huu they are occupied wakifanya biashara.
It's live, it's amazing. You get to see all kind of people, watu kila tofauti, kila mmoja apata riziki yake, alhamdulillah.
Mashallah, it's a very good vibe. I think people are enjoying this and it's also beneficial for us. Like we are putting ourselves out there without spending so much.
Ramadhan katika mji wa Mombasa sio tu kipindi cha kutekeleza ibada, bali pia ni wakati wa biashara kunoga, hasa nyakati za usiku. Salim Bajber, mmoja wa wasimamizi katika duka la kuuza kanzu la Khamis Tobe, anasema biashara imenoga, wateja wakimiminika kwake si usiku si mchana.
Mwaka mzima wewe unajikusanya, unafanya mikakati, unahakikisha yule mteja wako ambaye alokuja last year na atakayekuja this year awe anaona tofauti ya maybe quality.
Leo ukumbi wa Makadara unakuwa kitovu cha shughuli nyingi za biashara na mshikamano wa kijamii. Eneo sasa lililojaa mvuto na harufu ya viungo, nyama choma na kila aina ya makulati, na kuonyesha jinsi mabadiliko ya maisha yamechukua mkondo tofauti.
Ulimwengu wa change, it's not the same as how it used to be a decade ago. Kwa hivyo kila tukienda mambo yabadilika.
Tunatarajia kufanya vizuri ya kulingana na sahihi, ndio katika kila mtu anataka kufanya shopping, Eid iko karibu, so kila mtu anajitahidi kuchukua kanzu yake. Na
Ni jambo ambalo tunaweza kulifanya kama vile nchi zingine na ikaleta watalii kuja kujaribu street food zetu, which haiko available anywhere around Mombasa in a collective manner isipokuwa hapa Makadara wakati wa Ramadhan.
Fatima Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.